Siri, siri nzito. Siri, siri nzito. Siri, siri nzito. Kuna mengine atasema na mengine hatosema, ndo asili ya binadamu akijikaza inauma. O, shetani la pesa limembadilisha, kaendekeza tamaa, amesahau alipotoka.
Uwe anauza utu kisa pesa makaratasi, maisha magumu na mtoto kamkana mzazi. Uwe siri ya moyo, siri nzito, siri yangu hiyo. We kukitoa na mwana kutambulia kilio umo.
Siri, siri nzito. Siri, siri nzito.
Mama T. Haya. Yuko wapi mtoto?
Yupo.
Na naendeleaje?
Yuko poa.
Yuko pote kivipi?
Yupo poa, yupo ndani.
Sijakuelewa.
Sasa hapo wapi hujanielewa?
Wewe si umesema mtoto anaumwa sana, hali yake mbaya, ukanikuruhusa kule, nikatoka kazini spidi kali na kuja huku niwa nimeacha lindo la watu kule. Sasa mtoto yuko poa. Sasa ina kwa Kiswahili gani hicho?
Yupo mtoto hata haumwi.
Mtoto haumwi. Sasa kilichonileta mimi hapa na huu ni muda wa kazi.
Nimekuita nimekuambia hivyo kwa sababu nikikwambia njoo hivi hivi hutokuja. Kwa hiyo mimi nikamsingizia mtoto kuumwa ili uje kwa wakati.
Kwa mtoto ndio fimbo yako.
Utajua wewe.
Ah, Mama T, vitu vingine tunaoneana bwana. Yaani mtu mwache afanye kazi, niwajibike, hivyo niepushe lawama za bosi, manake vitu vingine muda watu vikikibiwa kitu pale. Akija mtu akaingia akafanya uharibifu wote, hata kama anaiba nguo tu mfano. Si lawama napewa mimi.
Hainihusu.
Kwa mahangaiko yangu mimi hayakuhusu.
Mama,
Be mwanangu.
kuna rafiki yangu mmoja aitwa Musa Manyundo. Sasa kuna siku moja alikuwa kaenda Tanga kutoa mahali. Kufika kule Tanga kutoa mahali akakuta maji ya kuoga amewekwa mdalasini, iliki, pilipili manga, ikabidi agize maandazi akajua chai, kumbe maji ya kuoga.
Ah. Yaani wewe maneno yako mwanangu yananifurahishaga sana.
Sasa itai viungo walivyotia, umenikumbusha hiyo story.
Mm. Mm.
Nasikia mama eti zamani
Kwa hiyo hapo utaratibu ulivyo, chai mnakunywa mtu na mama yake. Baba kaachwa chumbani, sukari yangu, sukari yangu, si sukari, si sukari yangu.
Ndio baba.
Hii sukari si niliiweka uvunguni, na sukari hii nimesema ni ya mimi na wewe.
Ndio baba Kichandia.
Mwenzako ananijua nina matatizo ya ngiri, muda wote nasikia baridi, nataka kunywa chai. Nikakwambia sukari sasa hivi ya shida, nifichie sukari yangu uvunguni. Ni kipi kilichofanya unatoa sukari yangu uvunguni unakuja kumpa mtu mzima na akili zake na nguvu zake ambaye sio mgonjwa?
Mimi naona hata haina haja ya kuboboja sana. Mimi nimekuita hapa nataka hela.
Hayo ndio maajabu. Nimekuita hapa nataka hela. Wewe tarehe hizi zioni. Leo tarehe ngapi? Si 12 leo. Tarehe 12 mimi natoa wapi hela?
Kwa hiyo kama tarehe 12
Mimi hela napata tarehe 30 mwisho wa mwezi. Sasa leo unaniangaza. Tarehe hivi, tarehe hizi, tarehe 12 na hela naitoa wapi? Ah, Mama T.
mimi Bushra nataka hela. Sijui tarehe ngapi, 30 wala 1 wala 15 wala ngapi. Mimi nataka hela.
Ah, unaniangaza bwana. Ah. Mimi kwenye hilo la hela hapa, ala maneno asiwe mengi. Wacha mimi nirudi zangu kazini. Hela mimi sina. Huo ndio ukweli. Na sina hela naitoa wapi?
Wewe.
Hela mimi naitoa wapi saizi hapa? Mimi nakopesheka, mimi nakopesheka, mlinzi nakopesheka. Nakopesheka na nani?
Kwa hiyo huna hela.
Mimi nafikiri upige mstari neno lako. Sina hela. Na kwa hivyo sasa mimi kwa ile naondoka, narudi kazini.
Hebu subiri kwanza. Yaani unanijibu kabisa huna hela.
Sasa nikujibu nini? Si nimejibu katika uhalisia?
Kumbe wewe unijue, subiri.
Watu wenzangu bwana wanazaa bwana. Yaani mimi nimetafuta makaa ya moto nimeyatafuna.
Hivyo hii Chandimu, wewe nilikwambia maneno gani kwamba sasa hivi Chandimu shule umekataa kusoma, umeishia darasa la 7, tayari umeshakuwa mkubwa. Hapa nyumbani inatakiwa utusaidie. Sio mie na mama yako tu tunafanya kazi ya kukusaidia wewe, sio tushakuwa watu wazima tumezeeka. Mimi nilianza kujitegemea nikiwa na miaka 10. Unauza mayai. Leo hii una nguvu zako, una akili timamu, unashindwa kwenda hata masokoni kwenda kufanya kazi biashara ndogo ndogo. Mimi nina utajiri gani Arabi kwamba labda wewe mtoto wa kitajiri hapa nyumbani pana which everything. Pana kila kitu, kwamba hauna haja ya kutafuta vya kwako. Maana ingekuwa wa kike ningesema kwamba umri uliofikia napokea mahali unakaribia kuolewa, wewe wa kiume nipokee mahari mzee. Ah, aseme.
Baba Chandimu, sio hivyo Baba Chandimu.
Sasa kama sio hivyo, wewe kwa nini unalea ujinga huu?
Huyu mtoto wa kiume unapokeaje mahari mume wangu?
Kwa nini asitafute kazi?
Mtu huelewi, nikajitie utajiri, nikazungumzia mambo ya hela, hela sina, natoa wapi hela asubuhi? Siku tarehe kama hizi, mati. Unaniangaza unachokifanya.
Huna hela.
Nirudie mara ngapi kusema hilo neno?
Sasa basi, kama huna pesa na kubwagia huyu mtoto. Siwezi kukaa. Mchukue mwanao, tokeni hapa.
Mama T, mbona umeenda mbali sasa lakini? Mimi naendaje vipi naye mtoto kanaje nipo kazini muda huu? Nafika naye vipi kazini? Nitamwambia nini vipi bosi wangu kwamba nimekuja na mtoto kazini? Mimi naonekana vipi si mzembe? Sifai kazini, sasa tafuta mtu mwingine anapewa kazi yangu.
Mwanaume mzima unasimama kabisa mbele yangu, sina hela.
Nisaidie, hebu nisaidie. Hebu mshike mtoto kwanza. Mshike mtoto kwanza. Manake wewe viburi vyako vikianza ndo vimeanza. Hela sina, tarehe hizi ni mbaya. Na kiakiba changu mimi hiki mwenyewe nakula shilingi 1000 asubuhi miogo yangu ya buku. Jioni usiku nafunga na uboba mantilie wa buku. Au wakati mwingine ni maharage na chapati mbili. Maji nasukutua ile ya kwenye mtungi. Sasa hii ni hela yangu mimi, hii hela hii hela hii ni ya wiki nzima hii hela hii.
Wewe leta hiyo hela bwana.
Hela ya wiki nzima hii. Mimi nakupa tu ili mambo yasiwe mengi.
Kidogo sawa. Nenda.
Roho yako imeridhika. Sawa. Tajikaza kiume.
Pili baba, nikwambie kitu kimoja.
Jamani.
Unajua hata kwenye historia na vitabu vilivyoandika kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Idi Amin Nguli Dada. Alikuwa na roho mbaya sana. Na faida ya hiyo roho mbaya yake alienda kwenye mto Ruvuma na akaliwa na mamba. Lakini hiyo roho mbaya yako baba, ninapoiona wewe ni kwenda kwenye mto Msimbazi na ukaliwa na ndugu. Kwa sababu
Mwache, mwache antukane.
Chandimu, shauri yako.
Unitukane, endelee kunitukana.
mimi sio kama nakutukana baba. Mimi nina ukubwa gani mzee wangu wa kutoka hapo nyumbani kwenda kujitafutia maisha?
Wewe una udogo gani na ndevu zimekutoka, ubwabwa wa shingo tayari ushakutoka, ndoto nyevu, usiku unaota, hujawahi kuota ndoto nyevu. Wewe sio mtu mzima. Sio mtu mzima anasema.
Muua huyu baba
Sio nitamuua, nikunguze na chai.
Ah, jamani, jamani baba Chandimu mwenzio mimi unanitesa.
Nikunguze na chai. Sio nakutesa mke wangu, unalea uozo, nikuunguze na chai.
Hapana, usimuunguze mtoto, usifanye hivyo mume wangu.
Nimesemaje kuhusu kujitafutia hapa ndani?
Sawa mzee wangu, naondoka nyumbani kwako.
Uondoke ukatafute maisha yako. Sikutaki kweli. Tafuta vya kwako, hivi ni vya kwangu na sikurithi. Basi chai ya moto jamani.
Unaona sasa unaungua mwenyewe. Jamani.
Sikukute hapa. Tanieleza.
Mwanaume ana shida namna hii jamani,
Sio ana shida, nisimkute, nisimkute kweli.
yaani mimi ningejua nisingeolewa na wewe. Mwanaume gani umekuwa mashaka kila siku ha? Kila jambo linakuwa jambo bwana, mimi nimechoka bwana.
Niko kwenye raundi zangu, nikirudi nisimkute kweli. Swala la kuzaa na wewe pia sitaki kulea mtoto katika maadili ya kijinga.
Huo uzembe mama uliufanya kwenye ujana wako, wewe kina Balesa hujawaona.
Lia mwanangu, lia, lia mwanangu, mama yako anakusikia.